Yes. Kama kuna taarifa ambazo unazipata sio nzuri kuhusu mtu unayehusiana naye, usichukulie poa. Hakikisha unazifuatilia na ujithibitishie kwa kumuuliza yeye na kufanya namna yote atakayoweza ile. Muda mwingine Mungu anazungumza na wewe hata kupitia watu wengine. Huenda amezungumza na wewe mara nyingi na hujamuelewa. Sasa anaweza kuzungumza na wewe hata kupitia wazazi wako, hata kupitia marafiki zako, hata kupitia watu wa karibu. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kuna watu inatokea wapo kwenye mahusiano, anapewa taarifa muda mwingine na wazazi wake kwamba hivi na hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi na hivi, lakini asikilizi, na mwisho wa siku anaingia kwenye ndoa, yanaenda kumkuta, anaanza kuwarudi na wazazi wake hawa hawa ambao walimwambia, mwanangu usikubali hapa hivi na hivi. Sizungumzi kuhusu wazazi kuwachagulia watoto wao watu wa kuwa nao kwenye mahusiano, ila mimi nazungumza kuhusu taarifa mbaya. Ukiambiwa zifuatilie, lakini sio uchaguliwe mtu wa kuwa naye. Wewe mwenyewe upate amani na ufanye maamuzi yako mwenyewe bila kulazimishwa na mtu wala kushurutishwa. Kuwa makini sana na hili litakusaidia wewe ambaye bado hujaingia kwenye ndoa.